Baada ya star wa muziki kutoka nchini Nigeria KIZZ DANIEL kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story kuhusiana na show ya DIAMOND Platnumz kutoka Tanzania inayotarajiwa kufanyika LONDON aka United Kingdom UK Juni 14, 2025 katika ukumbi wa Royal Albert Hall. Bana, katika show hiyo DIAMOND Platnumz of course anatarajiwa kusindikizwa na mastaa mbalimbali wa muziki kutoka ndani na nje ya Tanzania kama vile Skylar Tyler kutoka SA pale South Africa, kwa Madiba Juma Jux kutoka Tanzania na D-Voice pia kutoka Tanzania. Swali ni je, pia tutegemee kumuona KIZZ DANIEL akijoin na DIAMOND Platnumz kwenye show? Of course tunafahamu bana KIZZ DANIEL anategemea kuachia albamu yake ambayo of course tutamuona huko DIAMOND Platnumz ndani. Of course KIZZ DANIEL amesha thibitisha hilo kwamba bana huenda DIAMOND akaapia kwenye album ya KIZZ DANIEL, kitu kaa hiyo. Kitu ambacho by the way kimenifanya pia nikadondoka hapa ni kuhusiana na hili sakata la sasa hivi, comment nyingi sana, hili neno la no reform no election. Bana, mimi nimekutana nalo bana baada ya hii taarifa bana pale Wasafi kuipandisha kuhusiana na KIZZ DANIEL kuibuka kwenye show ya DIAMOND Platnumz pale LONDON. Bana, pale kwenye comment raia wamedondoka, yani ni neno moja tu, no reform no election, no reform no election. Hakuna kulike posti zao, no reform no election. So by the way ni kitu ambacho nimetamani nije nikizungumzie hapa. Shida ni nini? Nini ambacho kinapelekea mpaka mashabiki wengi wanaandika hizi comment no reform no election? Mimi sifahamu by the way, kwa upande wangu shida imekuja wapi mpaka inakuwa hivi. So sasa hivi Instagram pale kuna kama issue fulani ambayo inaendelea, yani kwamba msanii ambaye hana umuhimu watu wanamunfollow, sio watu wanafanya hivyo. Mimi sifahamu shida ni nini, lakini wanangu wa Instagram, in case kama mmedondoka huko YouTube, mnaweza mkaniachia hapo comment zenu, sababu ni nini ambayo inapelekea mpaka raia wanatia pale kwenye comment kuhusiana na show ya DIAMOND bana, no reform no election. Niachie comment yako hapo kinielezea vizuri ili niweze kufahamu. By the way, mimi sifahamu ambacho kinaendelea, lakini wewe unaweza kaniachia comment yako hapo chini kwenye comment section. Bana, mimi naitwa Moni himself na hii hapa ni MONNY TV Online. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. I'm out.